Ma-Gen Z mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao ma-Gen Z wetu mwaka wa 2027. Lakini amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake.
So ladies and gentlemen, I'm one of the people who I do support maandamano ndani ya nchi ya Kenya ili kutafuta ile haki ambayo kwa muda mrefu imetafutwa lakini haijapatikana mpaka saa hii.
Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu Wakenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kupatia kila mtu maendeleo.
Na ukiangalia ile taswira ama takwimu ambayo iko ndani ya 254, ni lazima watu waandamane ili mradi William Samoei Ruto ambaye ni rais wa ile nchi aweze kutekeleza yale matakwa ya wananchi ya ile sehemu ambayo ametoka.
Tumekubaliana ma-Gen Z?
Kama tunavyojua hapo awali, kuna vitu baadhi ambavyo William Samoei Ruto alikuwa yavijaribu kuvilazimishia wananchi wa Kenya, lakini baadhi yao walipokuwa wanaongelelea kwenye mitandao na kumwambia kwamba William Samoei Ruto ama rais wetu, tafadhali tunakuomba utusikie, jambo hili na hili na hili hatulihitaji liendelee, jambo hili na hili na hili ligeuze liwe hivi na hivi na hivi. William Samoei Ruto alipuuzia na kukataa kuwasikiza hawa vijana, ndiposa kukatokea vijana ambao wakajibandika jina la Gen Z, yani ni Generation Z, yani ni vijana ambao ndo wanaanza kutokea sahihi, ambao tulikuwa tunaona kama ni from 17 years to 25 30 hapo, ambao ndio walikuwa ni kama Gen Z ambao tuko nao ndani ya nchi, na walifanya maandamano makubwa sana nchi nzima na wakavuruga vitu vingi sana, endapo mojawapo ni parliament, yani ile bunge la nchi ya Kenya, waliweza kuingia pale na kuweza kulichoma. Baadhi ya biashara ambazo ziko mitaani pia ziliweza kuvurugwa na watu wengi sana waliathirika sana sana, kwa sababu familia zao baadhi yao ambao walikuwa wameenda kuandamana kule walipigwa marisasi na mapolisi ambao walikuwa wamewekwa ili walinde usalama. Hivyo basi instead walinde usalama ili wa vijana wasiweze kuharibu mabiashara, wengine walikuwa wanatumia ma live bullet ili kuwaua makusudi, ili iwe funzo kwa wengine. Kiukweli mpaka sasa tunavyoongea kuna baadhi wamezikwa na kuna baadhi bado wako na majeruhi nitasema, ambao wako hospitali, na baadhi mpaka leo wanaishi na viungo vya mwili wao ambavyo haviko kamili kiukweli, kwa sababu labda walipigwa na polisi wakati ule na mpaka sasa hii hawajapata haki yao. Yes, so leo nimeona nikuje hapa kwa jambo moja peke yake, niseme ya kwamba Gen Z ule wakati ule kiukweli kabisa walikuwa wanapigania shida zao na walikuwa wanapigania vitu ambavyo wenyewe wanaviona, na let's be realistic, baada ya kwamba vijana wametoka hadharani, wametoka nje sana sana, ule wakati ilikuwa ni ile ya kwamba wanasema reject the finance bill, yani walikuwa wanataka ku reject ile mswada ambao William Samoei Ruto alikuwa amependekeza kwa bunge ya kwamba vitu ama baadhi ya bidhaa nchini Kenya vitalazimika kuongezwa bei ili nchi iweze kupata ushuru ziada, iwe na uwezo wa kulipa madeni ili nchi iweze kunyoka. Hivyo vijana walikataa kwa sababu waliona wazi kabisa maisha ya ile maisha ambavyo yako tayari sahihi, alafu je, bidhaa ziongezwe bei, maisha yatakuwaje? Maisha yatakuwa mabovu. So vijana wakakataa hiyo story na kuingia kwenye street na kudemonstrate, of which watu wengi sana waliwasupport, ikiwemo pia mimi mwenyewe nilisupport, kwa sababu baadaye mwisho wa siku yule ambaye alikuwa anakandamizwa anaambiwa he must go ama he must leave the State House ni William Samoei Ruto, naye badala yake kutoka kwenye State House ama badala yake kuresign kutoka kwenye kile kiti cha urais, alisimama na kusema kwamba hiyo finance bill ama huo mswada wa kuongeza bei vitu ama bidhaa za nchini ambazo zinatumika nitautoa, na basi vijana acheni kugoma. Na vijana kweli waliacha kugoma, lakini hata after kwamba wameacha kugoma, lakini baadhi ya vijana almost 150 walikuwa tayari washachapwa mabunduki, washakufa maskini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na watu walijaribu kuingia kwenye barabara vile vile kidogo kidogo na kujaribu kutafuta ile tunasema compensation, yani ile hawa vijana waliokufariki na walifariki kwa sababu ya maandamano, na maandamano tuliyaita baada ya kwamba wewe ambaye ni rais ulikataa kusikiliza kauli zetu. Sasa hii umeita polisi, wamekuja wameua vijana wetu. Je, familia za hawa vijana watalipwa vipi? Ama familia za hawa vijana ni kitu gani ambacho utawafanyia Ili at least wajue ya kwamba pia hao vijana wao ama watoto wao ama familia zao walitoka barabarani ili kutafuta haki ya mwananchi wa Kenya ambaye labda hata yeye mwananchi mwenyewe ambaye alikuwa anatafutiwa haki hakuwa pale nchini ama hakuwa amejitokeza kwenye barabara, na wengine walikuwa pia wanapingamizi ama kupinga, walikuwa wanapingamizi ama kupinga ile kitu ambao vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya. Lakini tukumbuke ya kwamba hata hao vijana wa Gen Z baada ya kwamba wamefanya yote hayo, ndio kisa ambacho kilifanya mpaka kikasababisha wengine ambao walikuwa ni wabunge, some of them walikuwa wametoka from what we call governorship, some of them walikuwa wameketi hawana kazi zozote, lakini baada ya kwamba vijana wa Gen Z wameuliwa, vijana wa Gen Z wamefanyiwa vituko, vijana wa Gen Z wamegoma na kupata haki, some of them walipata kupewa kazi, likes of Joho, wale kina wengine ambao walikuwa ni wabunge waliingizwa kwenye CS wakakuwa wa mawaziri baada ya kwamba vitu vyote hivi vimeweza kufanyika. So my message to Gen Z, messages to Gen Z leo ni kuambia tu msitumike vibaya. Yani don't be allowed to be used. Yani msikubali kabisa. Don't allow yourself to be used by these politicians. Kama tunavyoona kabisa hapa ni message fulani ambayo nimekuonyesha Gachagua akiambia watu vijana wa Gen Z waendelee na kile kitu ambacho anakifanya kwenye mitandao, kwa sababu yeye kinamridhisha sana na yeye kinamfurahisha, ndio maana anawaambia waendelee. Lakini let's agree that those people who are doing that, most of them they are the ones that they are getting that suffering. Yani hao ndo wanapata yale mateso mengi ambao wanapatana nayo ni wale pamoja na familia zao wenyewe. Kama tunavyojua sasa huyu ambaye anajiita Gachagua ambaye anazidi kuwapa moto nyinyi vijana Gen Z na kuambia kwamba fanyeni kile kitu ambacho mnakifanya kwenye mitandao kila siku, kwa sababu yeye anakikubali ama yeye ana appreciate kile kitu ambacho mnakifanya. Ni sawa aseme hivyo kwa sababu yeye there's a certain advantage ambayo anaipata kutokana na wewe kufanya kile kitendo pale. Lakini let's know that huyu ni mtu ambaye anatembea na security at any time, kwa ama yani place yoyote ile ambayo anaenda, ni mtu ambaye anatembea na security, ni mtu ambaye anatembea na watu ambao wanamlinda, ni mtu ambaye anatembea na watu ambao wanalinda kwenye nyumba yake, ni mtu ambaye familia yake inalindwa na security, ni mtu ambaye ako na usafiri wa hewani na ako na usafiri wa ardhini. Lakini sasa wewe na mimi ambaye tu hatuna lolote, hatuna mbele, hatuna nyuma, leo tunalazimishwa tufanye jambo ambalo at any time linaweza likatufanya familia zetu sisi zikalia, ama sisi wenyewe pia tukapoteza maisha yetu, ama sisi wenyewe tukakatishwa maisha yetu, ama tukakatishwa ndoto zetu kwa vitu ambavyo labda tunaweza tukafanyiwa ambavyo havitakuwa vya kuridhisha kabisa. Kiukweli inaweza ika sound ikaonekana kama mimi sijui jinsi gani ambavyo watu wanateseka nchini, lakini let me tell you that ni mara 20 mateso yaendelee, lakini ukuwe na uhai wako na uzima wako, ung'ang'ane upate kile kidogo ambacho utakuwa umeajaliwa na Mwenyezi Mungu, rather than ung'ang'ane kwa sababu unataka familia yako ile vizuri, ama unataka we mwenyewe utengeneze maisha yako ama maisha ya wale wanaokuja mbeleni vizuri, alafu mwisho wa siku uongozi uliopo unaujua, uongozi uliopo nchini tunaofahamu vizuri, upigwe risasi pale ufariki, wazazi wako ndo wataumia, upigwe risasi pale uvunjike mguu, utakuwa huna uwezo wa kuingia barabarani na maisha bado yatakuwa yanazidi kwenda chini vile vile. So we do understand that abduction, yani huu utekwaji nyara umeingia nchini na ni kitu ambacho hakuna mtu yoyote ambaye kubaliana nacho, na ni kitu ambacho kila mtu yalalamika mpaka sahihi. Kwa nini watu watekwe nyara just because they have said ABCD, na kile kitu ambacho wamekiongelelea, wameongelea kitu ambacho ni cha haki, kitu ambacho kinatendeka kiukweli kabisa nchini, lakini unakuta watu kama hawa maskini wanatekwa nyara, na it's so sad that hakuna viongozi wa kwenye serikali ambao wanakemea mambo kama haya. Unapata wale ambao hata wanakemea kinafiki tu, lakini kiukweli kabisa they do understand what's going on. Na jeshi la polisi ambalo ndio limetegemewa nchini ili liweze litackle vitu kama hivi limejitokeza hadharani na kusema kwamba hao hawahusiki na hawajui ni watu gani ama ni kina nani ambao wanatekeleza utekaji nyara huu. Sasa endapo ni kuandamana, I don't know how it's going to be happen, kwa sababu hata tukisema tuandamane kwa amani, kunao baadhi ambao watatumwa waje wavuruge ile amani kwa wale waandamanaji ambao wanaandamana kwa amani, of which italeta taswira tofauti na mwisho wa siku wengi tutaumia. It is what it is, guys. What I can advise you, think twice before you do whatever you want to do. It's KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.